Naam, Kilimo Halisi hapa. Saizi ni usiku. Vijana waendelea kwenye nafasi, juisi za kutosha na nini. Wadudu mnakunywa nini?
Ni juisi.
Mmetengeneza wenyewe?
Sisi wenyewe.
Sawa, nakubali, nakubali. Sasa tupo na mzee wetu hapa ambaye anatupa ushauri kila siku Kilimo Halisi.
Naam, naam, naam.
Huyu hapa. Sasa baba, kwanza vijana wako unawazungumziaje? Leo wametengeneza juisi ya kwao wenyewe
Wenyewe kwa kutumia blender, kwa kutumia blender blender, blender, sio blender, blender ya kwa ajili ya kusagia.
kwa kutumia blender. Mimi jua wametumia blender. Wewe umesema blender. Ah, okay sawa, nakubali. Kwanza naomba uniambie kitu kimoja. Nyewe zamani mlikuwa mnakula vitu gani? Maana naona siku hizi magonjwa ni mengi kuliko zamani. Kitu gani ambacho kwa kinawafanya zamani watu wanaishi miaka mingi?
Naam, haswa, naam,
Zamani watu walikuwa wanaishi miaka mingi, alafu magonjwa pia yakuwapo mengi. Sasa hizi kuna magonjwa mengi sana yamejitokeza.
hayakuwepo mengi,
Wewe unadhani ni kwa sababu gani na inatakiwa tufanyeje ili tufikie kama nyewe zamani?
naam, sawa kabisa.
Mm.
Basi zamani sisi tulikuwa tunapenda kula mizizi sana, mizizi.
Mizizi. Mizizi gani? Mizizi ya miti ya nini?
Alafu mizizi kama hapana, kuna mizizi kama mihogo, viazi kama hivi, unaona.
Ehe. Ndio. Mhm. Ehe.
Vingine zaidi tunakula maboga, maboga kama haya, unaona.
Maboga. Ndio.
Mengine zaidi tunatumia fashion kama vile matunda ya kula kutuliza kiu, kwa sababu yana maji, yana maji maji.
Ah, mlikuwa mnatumia fashion. Ah, okay, sawa.
Alafu kingine kama machungwa vile, tunapenda sana machungwa, mara unatembea tunakuta mti umezaa matunda mengi.
Mlikuwa mnakula na matunda yalikuwa yanaota yenyewe.
Yalikuwa yanaota yenyewe, yani wale wanayekula si wanatupa, yanaota yenyewe, hamna mtu anamwagilia.
Ha? Yanaota yenyewe. Hamna mtu anayemwagilia. Mvua ilikuwa ni muda wote inanyesha.
Mvua zikinyesha matunda yanaota kwa wingi.
Kwa hiyo kuniambia saizi mvua hazinyeshi kwa sababu tumeharibu sana mazingira.
Kwa hiyo sasa hivi mazingira yameharibika, miti hamna, alafu upepo unaruka. Kwa hiyo unakuta saa nyingine hata mvua inakosekana kwa sababu upepo unaenda sehemu nyingine.
Hmm. Ah, okay.
Basi unakuta majira yanabadilika sana.
Kwa hiyo nahisi nitakiwa tufanyeje ili tuweze kupata matokeo?
Inatakiwa miti ioteshwe mingi, alafu kuwepo kuna utamaduni wa kuweza kutengeneza vitu kama maziwa ya kuoga, yani kama vile mabwawa ya kuoga yanachimbwa sehemu pale, inajengewa vizuri, maji yanafunguliwa, yanajaa, watu wanaoga kwa kutumia mipira hizi kawaida, au wanaweza kutumia hata hizi tairi kawaida, basi ikawa, au wanaweza kutumia zile plastiki zile kubwa za kuvaa.
Ndio. Aha. Aha. Jamani.
Wakati unapoogelea unakuta umeelea kama vile mzungu anapoogelea. Basi pale unakuta kidogo kuna raha, unaona eh?
Jamani, ndio unachoshauri?
Ndio ninavyowashauri kwamba yani sana sana mzingatie kula mizizi, mlime wenyewe kwa wingi.
Walime.
Yani kama hii unakata tu majani, yani viazi unakata majani tu unachimbia chini sehemu umeweka matuta matuta yale, unatengeneza matuta matuta, udongo unavimba vimba, unachimbia yale majani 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 majani, ukifungulia maji kwenye mfereji hapa, kile kituta kinanyonyea, basi mmea wako unastawi mzuri sana, inakuwa kiazi kikubwa, kina afya.
Safi sana.
Basi hata na wenyewe kila wanakuwa na afya.
Okay, kwa afya pia inasababishwa na vyakula.
Ni kweli kweli. Alafu kingine kujikinga na maradhi zaidi zaidi, unaona kama vile nazi.
Ndio.
Hii nazi ni ngumu.
Kwanza mimi kitu kimoja mzee nilikuwa najiuliza, mtu aliyegundua nazi, maana tunasema tunagunduaga vitu kutokana na matatizo.
Naam. Ndio.
Huyo mtu ndiye atakuwa na njaa kiasi gani? Kwa sababu nazi ni ngumu.
Yani nazi.
Mpaka aligundua ubao na mchongo, ngoja nipasue ni chakula. Aisee, huyo mtu alikuwa ni kiboko.
Yani baada ya yeye kuumwa na njaa, yani njaa ilivyomjia, basi akafikiri hivi haya matunda je, hayaliwi?
Eh. Eh.
Hebu ngoja nipande mpaka pale juu pale. Akakata vimiti akawa anagongea pale haingii.
Eh.
Basi akaamua sasa kutumia maarifa ya kutafuta waya, akautupa ukaenda mpaka pale juu, akakamata akaenda akajivuta akajivuta, alipofika pale akashikilia.
Eh. Eh.
Basi kukamata ile nazi kuigonga, ikapasuka, akanywa maji yake, kiu ikatulia.
Jamani. Ah.
Huku ndani kuna chakula kilichopo cheupe kwenye nazi,
Cheupe ambayo watu wengi wanaweka kwenye mchele na nini.
wanakwaruza pale kwa kutumia mbuzi, basi inakuwa tayari pale, kitu kimekaa fresh.
Okay.
Sasa huku ndani alivyobandua, akuta ni chakula ambaye akigusa namna hii kinatoka kile chakula kizuri cheupe.
Eh. Eh. Chakula kizuri. Jamani.
Basi ikiwa imeharibika inakuwa kama vile ina rangi ambayo tunatengeneza mafuta ya nazi hapo.
Ina rangi. Okay.
Mafuta ya nazi yanauzwa hata madukani saa nyingine, inakwenda kukamuliwa hiyo iliyoharibika sasa inaenda kamuliwa, inatoa mafuta ya nazi.
Yapo. Kwa mpaka ikiharibika tunatoa mafuta nazi.
Hata ikiwa hivi hivi ukiamua kuivundika ni mafuta, yani hizi unazimenya kabisa, au unaweza kuzizika chini ndani ya muda mfupi, ukija kuzitoa ukizimenya tayari unapata mafuta.
Eh. Ah. Uh-huh. Ndio. Unapata nili.